Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Nami si jambo. Leo nataka kuzungumza kuhusu Waisraeli. Mungu alisema aliwasaidia katika shida yoyote maadui wakija. Hakikisho, aliwapa hakikisho. Nataka kusoma kitabu cha Isaya, Nabii Isaya 41 kuanzia mstari wa kwanza nifike mahali, nitasoma mstari mingi. Nyamazeni mbele yangu, henyi visiwa na mataifa wajipatiao nguvu mpya, na waje karibu wakanena na tukaribiane pamoja kwa hukumu. Ni nani aliyemwinua mmoja atokaye mashariki, ambaye katika haki amemwita miguuni pake, ambaye mataifa mbele yao na kutawaza juu ya wafalme awatoa nawe kama mavumbi kwa upanga wake, kama makafi yaliyopeperushwa kwa upinde. Ukiendelea kuna maneno mengi, lakini nitaruka nisome mstari wa 8 na wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi Mungu wako nitakutia nguvu, naamu nitakusaidia, maana nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. 11. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatawanyika na kufadhaika, watu washindanao na wewe watakuwa si kitu na kuangamia. 12. Utawatafuta wala hautawapata, nao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikuambia usiogope, mimi nitakushindia. Mungu anawaambia atawashindia Waisraeli. Ukiangalia Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza ufike wa tatu kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, he Yakobo, yeye aliyekuumba, he Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa mimi, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakughadhabisha. Uendapo katika moto hutateketea, watu wala mwale wa moto hautakuunguza. Mstari wa 3, maana mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu, Mungu wako mtakatifu, Israeli mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako. Mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa dhamana machoni pangu na mwenye kuheshimika, nami nimekupenda. Kwa sababu hivi nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 12. Naye atakuwa kama punda wa mwitu. Kumbuka uadui wa Israeli ulianzishwa na Abrahamu wakati alikubali, alipewa kijakazi na Sara mkewe, yule msichana aliyokuwa anatoka nchi ya Misri, asae naye. Alipokubali kusaa naye, ikawa hawa watakuwa maadui wa uzao wake. Ukiangalia kitabu hicho 16, kitabu cha Mwanzo 16, Abrahamu, mstari wa 16, Abrahamu alikuwa na miaka 86 wakati Hagar alimzalia Ishmaeli, akilikuwa na umri wa miaka 80. Na ukumbuke, utasikia kuna tofauti ya miaka ile Ishmaeli alizaliwa na ile ya Yakobo wakati Isaka alizaliwa. Na kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza, akiwa na miaka 99 Mungu alimtokea Abrahamu, alimwambia ataitwa baba wa mataifa mengi, ataitwa baba wa mataifa mengi. Na Mwanzo 17 mstari wake 17, Abrahamu alizaa akiwa na miaka 100 na Sara mkewe akiwa na miaka 90. Unasikia utofauti? Mstari wa 18, na Abrahamu akasema, akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Alimwombea Mungu aishi, lakini ujue ni maisha ya kuwa na vurugu na wana wale wa uzao wa Isaka. Lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wako wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Hiyo ilikuwa ni ahadi, na Abrahamu ni kama alikuwa anaona amekaa sana. Na kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 5, Abrahamu alizaa Isaka akiwa na miaka 100 na mkewe alikuwa na miaka 90. Kumbuka, kuna jambo lilinenwa na malaika wa Bwana akamwambia Hagar, Mwanzo 16 mstari wake 12, naye atakuwa kama punda katika watu.
Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mikono ya watu wote itakuwa juu yake. Makao yake mbele ya ndugu zake wote. Kwa hivyo waliambiwa watakaa, wataishi pamoja, wakiangaliana nyumba, wakiangalia wale wengine. Ndio sababu unasikia Mashariki ya Kati vita haviishi. Hivyo vita katika Israeli na Waarabu ilichangiwa na ni ya kutoka zamani, ilichangiwa na Ibrahimu kulingana na vile alifanya. Nilisikia kiongozi wa Israeli akiongea juzi, Benjamin Netanyahu, akisema kuna wakati wa vita. Biblia inasema, aliquote, Biblia inasema kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani, na huu ni wakati wa vita, mpendwa. Na nikasikia naye aliposema hivyo, kuna shida kutokana na watu wa Irani, kiongozi wa Irani Ayatollah Khamenei aliposema, Netanyahu alisema alijua kuna mpango wa kufika mwaka wa 2025 apata kuwa taifa liitwalo Israeli. Yaani ni kama kuna njama ya kumaliza Waisraeli, lakini hiyo siyo mara ya kwanza. Tangu zamani wa Palestina waliokuwa wakisema waondolewe, wamalizwe, waondolewe katika mavu ya dunia, na hiyo haiwezekani kwa kuwa wana mwenyewe anawalinda. Mimi nawe hatuna la kusema, ni kuomba tu. Wacha nifike hapo siku ya leo, lakini uelewe ya kwamba unaposikia vita inapiganwa Mashariki ya Kati, ni kabila hizo tu, uzao wa Ibrahimu. Na mpaka hapo nitafika hapo na nikuulize maswali matatu huwa nikiuliza. Je, wewe unaniona na unanisikia? Uliwahi kumwamini Yesu akakupa uzima wa milele? Kama ni ndio, ni sawa, ulifanya vizuri. Lakini kama hujamwamini, na kuomba na kusihi uamini, nikiomba uwe umokovu pamoja nami. Kwa sababu huu ndio wakati wa uokovu. Na swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukatenda dhambi na hujatubu, na kuomba na kusihi utubu upate msamaha, hili nikiomba uwe umesamehewa. Swali la tatu na la mwisho, wewe unaniona na unanisikia. Wakati Yesu alikuokoa, alikupea kazi gani, kipawa gani cha kufanya kazi nacho? Mimi ni mhubiri, huenda ikawa hata wewe ni mhubiri, lakini ni vizuri ujue kipawa chako, ufanye kazi na kipawa chako, ukijua kipawa chako ni kipi. Usifanye kwa kubahatisha. Na kuomba na kusihi, kama hujajua, henda mbele ya Mungu na ushirikiane na watu wale unaona wakifanya kazi kanisani, na uende mbele ya Mungu upiga magoti na umuulize, utubu na umuulize, uliponiita ulinipea kipawa gani? Kwa kuwa vipawa hupeanwa na Roho Mtakatifu na ni vingi. Naamini utafanya hivyo na utapata na kuchanua, kwa sababu jambo hilo ni la muhimu kwako. Ufanye kazi ukijua kipawa chako, utumie, kwa kuwa Yesu juaja. Usifanye na kubahatisha. Nitafika hapo na nataka niombe kwa ajili ya wale wameamini na wale wametubu.
Na wale waliniuliza niwaombee. Tuombe. Mungu Baba yetu uishiye milele, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kunena neno lako. Unipe hekima na ufahamu na maarifa na sauti nzuri watu waweze kusikia. Na kushukuru kwa wale wameamini na wale wametubu na hata wale waliniuliza niwaombee. Mimi sijui shida zao, wazifahamu mwenyewe, lakini wanayo imani ya kwamba nikikuomba utatenda. Asante kwa kuwa hayo yatatendeka. Naomba Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili, na ni katika jina la Yesu Kristo Mkombozi naomba, amen.